E bwana, maisha yanazidi kuwa magumu sana kwa upande wa Paula pamoja na Kajala, na hii ni kutokana na kwamba ile kazi ambayo walikuwa wanaitegemea sana sana ya Paula Closet kuwa imefungwa, yani duka la Paula kwa sasa hivi tunavyozungumza ni halipo. Hata ukipita katika ukurasa wa Instagram pale utakuta ukurasa umeshashushwa na Paula ameondoa kwenye bio. Sasa pengine walikuwa wanategemea wangeingia kwenye ile hicho kipindi ambacho wanafanya na Zamaradi kingewalipa na maisha yao kuendelea kuwa mazuri. Unajua Harmonize naye pia alikuwa ameweka mkono wake sana pale kwenye lile duka. Yes, sasa hivi kama mnavyoona amehamia kwa Marioo, amejiweka huko Paula na ameshakuwa timu Marioo. Hakuna tena cha Harmonize, hakuna cha support wanayoipata kutoka kwa Harmonize, na mama mtu ndo kama hivyo mnavyoona. Hakuna kazi ile kusema kwamba ni kazi ya maana sana ambayo anaifanya na muingizia hela nyingi. Sasa kilichotokea ni kwamba baada ya kwenda kufanya ile show ya Zamaradi ile ya inaitwaje, the Behind the Gram, walichotegemea sicho wanachokipata, na sasa hivi kumeshaanza kuwa na vuguvugu la sintofahamu baina yao pamoja na producer ambaye ndio Zamaradi mwenyewe baada ya makubaliano yao kwenda kidogo kuanza kuyumbayumba. Paula ashazoea mambo mazuri, vitu vizuri kama hivi, kupendeza, kutumia hela, na kama unavyojua Paula bwana, yeye na mama yake ndio wako Bennett sana, lakini kwa upande wa baba kidogo mambo yanaenda tofauti tofauti, yani sio mtoto wa baba kiivo. Sasa kinachokuja kutokea ni kwamba Paula hapa atakuja kumiss hela na kumiss hizi raha zote endapo watakosa namna nzuri ya kutengeneza ama kuingiza mapato wao wenyewe. Tunaona siku hizi mastaa kibao wa Kenya kule wamejigundulia chimbo la YouTube na wamekuwa wakitengeneza content zao, na I'm sure kama Paula na Kajala wangepata elimu juu ya hii kitu na wakafanya hiyo show yao na kuiweka YouTube wao wenyewe, pengine wangekuwa ni mamilionea tofauti na hiko ambacho wamekuwa kikifanya kwa Zamaradi. I'm so sorry, sitaki maana Zamaradi akiona hii atapaniki, kwa sababu ni kama nataka kuwafungua watu macho hivi ambavyo sasa isije kamharibia kazi yake. Anyway, kilichotokea sasa kule ni kwamba
I'm very disappointed on you. Kachukua vitu vyako tuondoke. Embu.
ni hivi, unaambiwa Zamaradi na kina Kajala walikuwa wameingia makubaliano kwamba Behind the Gram ni reality show ambayo watakuwa wanaigiza wao kama, I mean, yani ni reality show ambayo Zamaradi atawalipa baada ya masponsa kuweza kuiwekea kuisponsor ama kuidhamini hii show yao, ili sawa, ili itakapopatikana pesa basi ndo hapo itafahamika inakuwaje. Lakini sasa kilichokuja kutokea ni kwamba masponsa imekuwa ni ngumu sana kuinvest kwenye hii show yao ambayo iko pale Azam, na hapo basi inakuwa ni ngumu kidogo kuweza kupata pesa ile ya kutosha ama ile pesa ambayo walitegemea. Pengine wao walidhani wana jina kubwa kiivo kiasi kwamba wakifanya tu kidogo basi tayari mambo yatajipa. Lakini sasa issue imekuja kuwa tofauti, na wao wanamlaumu Zamaradi wakati Zamaradi hana kosa. Zamaradi yeye makubaliano aliyokubaliana nayo ndo anaenda nayo, lakini sasa issue imeenda tofauti, ila wao sasa wanaweza wasielewe, unajua. Na hata ukiangalia kwa sasa hivi kidogo imekuwa hii show inafanywa kwa kulegalega. Sasa mimi nataka nikwambie ni kwa nini hii show inakuwa inakosa masponsor. First of all, show ina idea nzuri sana, producer amejitahidi, lakini kuna upande ambao unakuwa unalegalega wa main characters ambao ni Kajala pamoja na Paula. Kumbuka kwamba Behind the Gram ni reality show, na reality show maana yake inaonyesha maisha halisi ambayo wanaishi, lakini kwa sababu Kajala na Paula maisha yao yani sio kwamba yale yako yamenyooka vile, kwa hiyo kilichotoka kufanyika hapa ni kuigiza, sawa, kuanzia nyumba ambayo wanaishi, vitu ambavyo wanavifanya, ile lifestyle yote imebidi iwe ni maigizo. Sasa Paula mwenyewe anajua kuigiza, shida ndipo hapo ilipoanzia, sio, unanielewa? Swala zima la uigizaji wa Paula, uigizaji wa Paula uko chini sana. Kajala of course anajitahidi kwa sababu yeye ni mwigizaji wa siku nyingi, japokuwa kiwango chake sio kile, lakini kinachokuja kufelisha ni ile timu iliyoko pale pembeni. Kuna yule ambaye ni supporting character, yule ambaye sijui ni mama mdogo yule, yuko pale na anajitahidi sana kuplay part yake. Lakini Paula ambaye ndo watu wanategemea kumuona sana kwenye hii show akiwa yuko vizuri, ndiye ambaye anaangusha hii show. Sasa mimi maoni yangu personal, nafikiri Paula alitakiwa kufanyishwa mazoezi ya kuigiza, hata kama ni superstar. Ndio ni superstar, lakini kuigiza hajui.
Hapo ndo balaa linapoanzia. Afu hii iko pia kwa Faima hii. Faima naye wamemuingiza kule kwenye tamthilia ya Huba, lakini swala la kuigiza anahitaji mazoezi sana. Wasiwaone wajinga watu ambao wanafanya mazoezi jamani ya kuigiza. Wanapiga makelele kule, wanaruka, wanafanya mazoezi ya hisia, sio wajinga wale, wanatengeneza vitu fulani. Lakini unapoenda kwenye tasnia ambayo huijui, hata ukielekezwa inakuwa ni ngumu kidogo. Lakini kama tayari ushafanya mazoezi, ushafundishwa, maana hamna kitu ambacho ni kigumu chini ya jua. Na hata kama wewe sio mwigizaji, lakini unapofundishwa na kupewa mwelekezo na mwongozo mzuri, basi inakuwa ni easy tu kwako kuweza kufaulu hilo.
Zingatia sana adabu, kuwa ni mtu ambaye unavumilia, mahusiano ndio yalivyo. Mpaka siku unakuja kuvishwa pete, sio mchezo.
Paula siku zote anakuwaga ni mtu mwenye utani, hasira, yani ni mtoto fulani hivi anapitia umri fulani, nyinyi mnaelewa. Yes, kwa hiyo zile tabia nyingine ambazo anakuwaga anaziigiza kule mjue tu anazo kweli jamani. Msiseme tu anaigiza, tabia nyingine kule ziko kweli kabisa, zipo.
Mtazame Marioo. Haya ndio maisha tulikuwa tuna dream. Cheki. Cheki, haya ndio maisha.
Hakuna maisha mazuri kama una pesa, yani we, maisha yanakuwa machungu. Anyway, tumwombe Marioo tu jamani, aendelee kupiga kazi, apate hela, apate kuweza kumtunza huyu msichana, kwa sababu ashazoea maisha mazuri, unajua ashazoea raha, alafu masuala ya kufanya fanya kazi sio mambo yake bwana. Mi sijui kama Paula anaweza kufanya kazi zile za kujisacrifice, kama mnaona watoto wa kike wengine wanauza nguo mitandaoni, wanazifanyia promotion za kufa mtu. Sasa Paula kweli mambo yale ataweza? Kwa sababu akifanya promo ya nguo basi atajishaua pale, atavaa nguo, ataweka kimziki, atajishaua, hamna kutangaza sijui bei, hamna kumvutia mtu, hakuna lolote. Sawa, sasa amejaribu lakini kwa uwezo wake na imeshindikana. Kwa hiyo sasa hivi inabidi angalie upande mwingine, lakini nadhani akipata washauri wazuri inawezekana ikawa ni fursa kwao kwa majina yao, maana wenzetu nchi za jirani huko wakiwa tu na jina, wengine kwanza wanatafuta majina wenyewe kwenye digital. Lakini sasa mwenzangu na mimi Paula, kuigiza ujui, kuimba ujui, inabidi ufanye tu hata vlog. Unaamka asubuhi unatuonesha unavyoamkaga, maisha yanaendelea, au sio jamani?
Unasemaje?
Nikufundishe kupika kwa sababu hujui kupika.
Kwa sababu gani? Kupika inasaidia nini?
Unataka nipokee mahali ya watu afu nirudishiwe hela eh? Ni waniambie siwezi kurudisha mahali za watu. Jifunze kupika.
We upo utanipikia basi.
Kila kitu mimi nipo kweli, I'm serious. Jifunze kupika hata vitu vidogo vidogo, ubwabwa.
Sausage najua kukaanga, chipsi najua,
Sasa jana ukimwambia si mtoto gani anaweza kupika.
mayai naweza.
Mhm. What else?
Mm?
What else?
Huo ndo uigizaji wa Paula na Kajala. Sasa mimi mwenyewe nataka nyinyi watu wangu wasikilizaji, watazamaji, mrate hiyo performance ya Paula pamoja na mamake. Unajua bana, kuigiza ni kujiamini, kujiamini, kujua unaongea nini, kwa sababu maigizo ni kama maisha yako ya kawaida unayoishi kila siku. Sasa wewe ukiishi si unaongea vizuri, lakini kamera jamani, yani jicho la kamera sijui inakuwaga na nini. Likimulika tu mtu anaanza kuhanya, anaanza kuhaha, maneno yanakimbia, kujiamini kunapotea. Tena inakuwa sio kama vile ambavyo unaigizaga kule unavokuwa kwenye location ya kupiga picha. Maana at least location ya kupiga picha inakuwa kidogo hainani sana na unapiga tu picha, lakini kwenye movie we, maana hii tuiite tu ni movie jamani, au sio?
Mpaka raha zao za zamani mesahau, mesahau.
Anyway guys, mimi sina la ziada, niwatakie tu wakati mwema. Bye bye.